Kisukari hii leo, idadi kubwa ya madaktari wa kienyeji, vipimo vya kuchelewa na ukiukaji wa maelekezo ya kutumia dawa ni baadhi ya vizingiti vikubwa katika vita dhidi ya ugonjwa wa kisukari. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Nicholas Wambua, wengi wanaoweka matumaini yao kwa madaktari wa kienyeji wanaishia kukumbwa na magonjwa mengine kama vile ulemavu.
Miaka 14 iliyopita, Mumbua Ndonye kutoka kijiji cha Kilelo huko Kilungu, kaunti ya Makueni, alipatikana na ugonjwa wa kisukari. Baada ya madaktari kumwandikia dawa na kumshauri, alitupilia mbali ushauri huo na matokeo yake,
Kama ningekunywa dawa singekuwa vile niko sasa. Pengine ningekuwa nafanya mambo na nakunywa dawa na become normal tu.
hali ya Mumbua ilizidi kuwa mbaya hata zaidi pindi alivyoendelea na mapuuza ya dawa. Katika kijiji cha Nduu, Mwendwa Musyoka anajihusisha na shughuli za kila siku kama vile ukulima. Anafanya hivi takriban kila siku kutokana na ushauri wa daktari baada ya kugunduliwa anaugua kisukari, ugonjwa ambao ulichukua uwezo wake wa kuzungumza.
Sasa hii ugonjwa ya pili hii ilimrudia, ndio ilileta hatari kubwa kwa nini, kwa hii ugonjwa, hata ndio akawa aongei.
Visa hivi vya Mumbua Ndonye na Mwendwa Musyoka ni miongoni mwa visa vingi vya wagonjwa wanaougua kisukari. Hatari ya kutofuata maagizo ya madaktari ikiwemo chipuko la madaktari wa kienyeji ni kizingiti kikubwa.
Sasa ukizoea kwa mganga unaweza kufia kwa nyumba. Kamuka asubuhi uenda kwa mganga, ukirudi, hiyo sio sawa. Mganga hawezi kutibu TB.
Juhudi za wahudumu wa afya kaunti ya Makueni zilimwokoa Mutuku ambaye hali yake ilizidi kudorora.
Tunaelimisha watu wajue ya kwamba mtu akienda kwa mganga hakuna jambo lolote ambao atasaidika nao.
Wanaamini kutumia dawa na wanakuwa wana imani, wanakuwa na imani na wanakunywa dawa, lakini wasije wakaacha dawa ati ni kwa sababu mganga amewaambia amewatibu, ati ni kwa sababu mwombezi ama mchungaji fulani amewaambia ati wamewaombea na wamemaliza, wametoa hiyo majini ya kisukari.
Catherine Kanini anajitambulisha kama daktari wa kiroho. Yeye anawaombea wagonjwa wanaomtembelea na magonjwa mbalimbali, ila anawashauri wagonjwa kutembelea hospitali.
Na wengine wakikuja nikiona wanafaa kwenda hospitali na waelekeza waende hospitali.
Kama ugonjwa uko kwa damu yake, mi siwezi nikatibu. Kuna hapo hospitali ya Makueni.
Getting patients to believe that conventional medicine is better than traditional medicine is an uphill task for us, where a patient will believe based on what they are told in the community that maybe traditional healers are a better option than the conventional medicine. That is such a challenge because these patients come to the hospital sometimes when it is too late.
Ulimwengu unapoadhimisha siku ya ugonjwa wa kisukari, ushauri kutoka kwa wahudumu wa afya ni wagonjwa wazingatie ushauri wa madaktari. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, ni kwa taarifa hiyo ambapo naomba kulikunja jamvi la taarifa zetu za KTN leo weekend Jumamosi.